Viunga vya gereza la Ruanda Nzove hapa Mbeya, tukisubiri kutolewa gerezani kwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu pamoja na katibu wetu wa kanda ya Nyasa Bwana Masonga ambao wanategemewa kuachiwa wakati wote kuanzia sasa hivi. Na hatuna habari ambazo ni kamili ya ni nini kinaendelea ama ni nini kilijiri, kwa sababu katika mazingira ya kawaida siku yao ya kifungo walichokuwa wamepewa ilikuwa inafika tarehe 5 mwezi wa Juni. Lakini ghafla wakapewa taarifa kwamba wataachiwa siku ya leo, na ndio jambo ambalo tunalisubiria. Hatuna uhakika sana ni utaratibu gani umetumika kufupisha kifungo chao, kwa sababu jambo hilo halijawekwa wazi, na kama ambavyo itakumbuka ama Watanzania watakumbuka, tangu wameingizwa gerezani ni zaidi ya miezi 3. Mawakili wetu waliomba kusikiliza rufaa ya hukumu yao katika mazingira ya dharura, lakini hadi leo haikuwahi kupangiwa jaji. Kila jaji aliyepangiwa alionekana ana udhuru na rufaa yenyewe haikuwahi kusikilizwa kabisa, jambo ambalo kwa kawaida si la kawaida. Kwa miezi zaidi ya 3 mfungwa anafungwa, tena ni kiongozi, rufaa yake haisikilizwi mahali popote. Sasa kesi hii sisi tunaamini haikuwa ya haki tangu hatua ya mwanzo kabisa. Waliingizwa gerezani katika mazingira ambayo yalikuwa tatanishi, walinyimwa dhamana kabla ya kupewa hukumu. Tulikata rufaa ya kuomba ili waweze kupatiwa dhamana, lakini vile vile mwenendo wa mahakama ambao ungetuwezesha kukata rufaa ya kunyimwa dhamana nayo ilikataliwa vile vile, lakini baadaye hatimaye wakafungwa. Tukaomba mwenendo wa mashtaka ili file certificate of urgency ili kesi iweze kwenda haraka. Tukapewa mwenendo wa mashtaka, mawakili wetu wakapewa, lakini kesi haikuwahi kusikilizwa kabisa. Sasa ghafla tunasikia wanaachiwa leo. Kwa hiyo kuna speculation mbalimbali ni kwa nini wanaachiwa sijui, lakini ndio hivyo. Sasa tunawasubiri viongozi wetu watoke, mengine mawakili wetu wataendelea rufaa. Bado tunaamini hawa hawakustahili kufungwa in the first place. Kwa hiyo ni wajibu wetu kukata rufaa, kuendelea na rufaa ya kesi yao hata kama wataachiliwa leo, ili kuhakikisha tunaweka rekodi zao sahihi na clear, wasije wakatuhumiwa kwa makosa ambayo kiukweli hayakustahili kuhukumiwa. Na mazingira ya wafungwa kuachiwa kutoka magereza, gereza linafunguliwa tangu saa 12 asubuhi. Sasa wanaweza kuachiwa muda wote kuanzia saa 12 asubuhi, na sisi taarifa tulizopewa na vyanzo vyetu ilikuwa ndio hiyo. Sasa magereza wanazuia watu kukaa jirani ya viwanja vya magereza, wametaka watu wawe nje kwenye barabara. Watu tumerudi barabarani, lakini bado wanataka tusogee mbali zaidi. Sasa hatujui wana dhamira gani na ni kwa nini wanapomfunga mbunge wa eneo alafu wanashangaa kuona watu wake wanakuja kumpokea gerezani. Walipomfunga walistahili kujua kwamba wanamfunga mtu ambaye ni high profile, na wategemee tu kwamba atakapotoka kwenye uhuru wake wa kawaida lazima watu wake watampokea. Naam.